Mason, sasa hivi tupo kwenye upande wa mavazi, tunataka tujue mavazi yako unavaa kwa gharama gani?
Na
Maana tunaona vitu vikali hapo vingi tu. Hivi tuanzie juu au tuanzie chini?
Hata ukianzia chini au ukianzia juu, sababu pote nimepamba moto, yaani nimepamba moto ile mbaya sana.
Juu hapo naomba tuanze na kepu hapo juu. Hiyo kepu.
Hii kepu kusema ukweli, hii kepu bwana nimeiagiza Dubai, Falme za Kiarabu. Ndio imekuja hapa, nikaenda kuipokea pale, nikaipokea. Hapo takriban imenikosti kama 700,000 hivi kwenda kuichukua. Kofia ni 500,000, lakini nikijumlisha vile vya hapa na pale na nini pale kwenda kuichukua 700,000 imekata.
Glasi hapo.
Ah, yeah. Sasa hii glasi nimeiagiza. Kwanza hii glasi ilitakiwa itoke nchini Holland, baadaye ikaonekana kule kidogo. Kwa hiyo ikabidi niagize China. Kwa hiyo imetoka China.
Du.
Gharama ya 360,000. 360,000. Hii niliyoivaa mimi, sio wewe. Hii ya ninayoongelea.
Earphone.
Hizo earphone hizo niliagiza Canada. Kwa sababu nienda Marekani nikakuta zimeisha. Zilikuwepo lakini ninazozihitaji mimi zilikuwa zimeisha Marekani. Kwa hiyo kwa sababu pale ni karibu sana, nivuke nikaingia wapi? Canada. Kuingia Canada nimechukua hizi takriban dola 400. Kwa hiyo hapo unaweza kupiga mahesabu. Dola 400 kwa Tanzania sawa sana shilingi ngapi? Laki kama dola 400. Hapo laki kama ngapi? Sio 800,000 hivi, 900,000 na point kama sikosei.
Cheni ulovaa shingoni hapo naona unyama fulani au cheni ya mbwa nini hiyo?
Ah, yaani Mason hapa cheni hapo. Yaani unajua vitu vingine lazima vinichekeshe kwa sababu yaani Mason nashindwa mpaka hata kusema kwa sababu hii cheni yenyewe ndio kama hivi kama unavyoona nilivyoivaa. Hiyo cheni kweli imetokea Egypt. Egypt imetokea kule na kuwepo rafiki yangu naye alikuwa anapenda mambo ya cheni, si ndio hivyo? Sasa kuna cheni ambayo nilikuwa nayo. Alipokuja hapa Tanzania akawa amehitaji, kwa hiyo nikampa. Aliporudi kule Egypt nikampigia simu, kwa hiyo ndio akawa amekuja nayo. Kwa hiyo imekosti tu laki kama 3 hivi na 40,000.
Hapo naona kuna shati fulani hivi ina majumba jumba sijui ina manini, yani ina maudambo fulani. Hiyo hapo hiyo imekaaje?
Hii sio mvua imetoka. Kwanza kuna logo ya Laki sijui wapi wapi. Hii imetoka Falme za Kiarabu. Imeagizwa kwa oda maalum. Ilikuwa itoke na nilii kwa malipia tu Uingereza, lakini kwa sababu ya mipango nini, nikaona mambo yamekuwa mengi, nikaagiza Falme za Kiarabu. Kwa hiyo hii kwa kweli hapa kuja kuipata wewe na 400,000 hapa Tanzania.
Mkononi hapo kuna nini hapo mkononi hapo? Naona nini hiyo nini?
Mkononi. Mkononi kwanza kuna pete.
Mkono. Ehe.
Hii pete kama 900,000. Ni kitu kidogo sana ambacho ukiangalia hivi kwa mtu kwa haraka haraka anaweza kadhani labda ni kitu ambacho cha kawaida kawaida hivi. Lakini hii pete bwana, Tanzania nzima ni mtu mmoja aliyeivaa hii pete, naye sitomtaja. Ni mtu mmoja, ni mtu mmoja. Yaani jumla tuko wawili, mimi na yeye. Alafu sasa tukirudi sasa kutoka kwenye pete mambo ya chini, maana niliagiza moja kwa moja moja. Nikaenda pete na nini hapo pete na saa. Kutoka kwenye pete naenda na saa. Nafikiri hapo kama ukiwa unaangalia unaona kabisa kwamba hivi vitu ni vimeagizwa katika mtu fulani. Kwa hiyo hii saa imekosti labda angalia, piga mahesabu kama ni 800,000. 800,000.
Jinsi hapo chini.
Jinsi niliyoivaa leo, hii jinsi ni ya 900,000. Hii jinsi nimeagiza nchini Japani. Nchini Japan. Ya hii.
Hapo chini hapo naona kuna unyama fulani hivi. Raba ye.
Ngoja. Wewe jiangalie hii raba. Hii raba bwana. Hii raba kama unavyoiona. Nakumbuka kipindi kile nimeenda kuiagiza. Watu walikusanyika kibao airport kwenda kuiangalia. Hii saa hii raba kwanza, mtu wa kwanza aliyeivaa alikuwa ni Chris Brown. Ilipotoka yani Nilipotoka dukani, aliyekuwa ameweka oda ni watu wawili tu katika listi ya kile kiwanda, ni mimi na Chris Brown ndio tulikuwa tumeweka hiyo oda. Umeelewa? Eh?
Mason, zawadi gani huwezi kupewa?
Basi.
Zawadi gani unaweza ukapewa huwezi kuipokea?
Zawadi ambayo naweza nikapewa nisipokee. Zawadi gani ambayo naweza nikasema kitu gani ambacho naweza nikapewa mimi nisipokee? Kitu ambacho mimi naweza nikapewa nisipokee, labda niseme ni socks.
Hivi kwenye socks hatujazungumzia socks yako wewe shilingi ngapi na kwa nini usikubali zawadi ya socks?
Mimi huwaga naamini kabisa kwamba socks ninayoivaa mimi ni ya tofauti. Naweka hoja katika sababu ni mimi mtu ambaye anajali kucha zangu kama unavyoona, yani najali vitu ambavyo kabisa unaona kabisa hata huku nikivaa huku mguuni kabisa unasikia kabisa ukinipa hiyo socks yako nitasikia kabisa kwamba uongo yani. Kwa kweli waga naagizaga yani, ndio maana kitu ambacho siwezi kupokea zawadi ni socks. Ndio kitu ambacho siwezi kupokea zawadi. Unanielewa? Kwa sababu nikiwa nimeivaa kwanza yani nasikia kama nanesa. Socks fulani, yani ndio maana unaona upo unaniuliza kaka, nikafikiria nikagundua ni socks. Ndio zawadi ambayo siwezi kuipokea.
Mason, una mpenzi?
Mimi nilikuwa naye.
Imekuwaje?
Unajua usipopenda utaonekana una shida. Na wengine wanaweza kaonekana kwamba wewe hujakamilika. Ila ukipenda zaidi unaweza ukapitiliza na kutokea mabaya. Mwenzeni nilipenda mpaka nikapitiliza. Kwa hiyo nikajisahau. Mwisho wake nikaachwa. Nikaachwa. Sema nimeachwa.
Mason, unawashauri nini wasanii wa Bongo Flava? Na tunamaliza hapa. Wanaochipukia wafanye nini au wapambanie wapi au washikilie wapi ili wafike ulipo wewe na zaidi ulipo wewe. Wafike kule juu zaidi.
Aha. Cha kwanza, maana hakuna anayejua moyo wa mtu unawafikiria nini na unawaza nini. Shikilia unapopaamini. Wewe kama msanii, sio unaamini wapi? Waga nawaambia shikilia pale unapopaamini. Kama unaamini kabisa kwamba kuna njia. Wanasema penye nia pana njia, pana njia. Ila kikubwa zaidi, kukata tamaa ni jambo la msingi katika kitu kile ambacho wewe umekishikilia na unaamini kabisa kwamba kitakutoa. Usikate tamaa. Pili, kutoka ushauri upokee alafu ufanyie kazi. Maana unaposema ushauri upokee ufanyie kazi ni kuchagua kitu kiache, kitu kibebe, uondoke nacho, mwisho wa siku upate kazi nzuri. Umeelewa? La mwisho, mheshimu aliyekuzidia. Kumheshimu mtu sio kumwogopa, ila mheshimu mtu aliyekuzidi. Tambua nafasi yake, kwamba huyu jamaa ana nafasi na unaweza kufanya ukafika mbali. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikawaambia. Ndio.
Na